Wa Mwangaza TV, karibu sana kwenye kipindi cha Upishi Bora. Tunasema in East Africa it's only Upishi Bora. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV, ambapo tunasema ni tumaini lako. It's a new week, that means a new dish. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Karibuni sana, nilikuwa nimewamiss. How is your day? Ama mmekuwa aje? And tuko Jewel Professional College na si uko peke yangu, tuko na warembo hapa. Karibuni sana. Introduce yourself.
Kwa majina ni Caroline Wambui na mwanafunzi wa Jewel Professional College na we are going to prepare rock cakes.
Okay. Okay. Tuambie majina yako and all that.
Mi naitwa Wilfros Watare, a student from Jewel Professional College, na leo tuna prepare rock cakes.
So watu wengi wanashindwa what is rocket. Unajua, mnaweza tuelezea tu kidogo maybe what we need ndio tutengeneze all that. Take us through the ingredients.
So the ingredients for cooking rock cakes, we have the flour, baking powder, currant, we have butter and liquid with sugar, a vanilla essence, milk and egg for egg washing.
Nice. So tunaweza anza mapishi yetu as we get to know more about Jewel kupitia nyinyi, experience imekuwa aje, so tunaweza anza mapishi yetu.
Yeah.
So we are going to mix flour na baking powder.
We're going to sieve.
Mostly watu huuliza why do we do that instead mtu anaweza weka tu direct kama venye mtu hutengeneza chapati. Why do we sieve?
To remove the hard particles.
Oh, the hard particles.
Yeah.
Okay, nice. So how is the experience imekuwaje? Ama your first time was like ulikuwa uko zile like how do I put it? Kama we umefika hii place you are like huku nitawezana and all that. How was it?
When ikikuja ni siku yako ya kwanza, unajua hukuwangi ukijua, but when you learn, you get to know about what you are doing.
So how do you relate with your watu wenye mnasoma na wao? How is it, you know? Because huwezi survive peke yako. You will need notes, you will need huyu akusaidie kufanya hivi and all that. How do you relate with them?
By working as a team and by putting more practice so that you can be perfect on doing this.
Oh, nice. And for you, how was it? Like the experience ya kwanza ilikuwaje?
Experience ilikuwa poa. Yeah. Because tukiwork out pamoja, tukifanya as a teamwork inakuwa more easier. Yeah.
Oh, nice. So naomba tu niingie tu hapa katikati. So that yes, nice.
Tunazimix hapa ndio like zikuwe able to
So hizo ni nini tumeweka kwenye hizo?
Currants.
Corals.
Currants or sultanas.
Sultanas. Okay. Sultanas. Alright. So mtazamaji, ukiwa hapa Jewel Professional College unasoma mambo mengi, so hiyo hatuko tunajua, but watatuambia maybe why do we use that? Maybe ni kuongeza ladha or what is it for?
When ukipika rock cakes zinahitajikana most.
Okay. So this one is like for breakfast.
Oh. Yeah, item. Then we mix margarine.
Margarine. So hii ni kaa inatoshanaje?
Margarine ni 125 grams.
125 grams. Okay, nice. And then sasa unaimix vizuri and you have to use gloves for neatness and all that ama cleanness.
Yeah.
But ukiwa pale nyumbani, I always say just do your thing. Nice. So wakati maybe when you were in, turudi tu kidogo nyuma, like maybe in high school or in primary school before you joined Jewel Professional College, kuna mtu ashawahi tuma feel some type of way, like ni kama kukubully or kitu?
Hiyo. Ama maybe hadi hapa imefanyika, we never know.
Hapana, sijaipatana na mtu kama huyo.
You have never. Hey, you are so lucky. And for you? Like yako imekuwa nywe. Hakuna bullying and all that. Angalia huyu msichana ni nini and all that. Oh, wow. You are lucky. I must say you are lucky. Then we mix and all that. So hapa nini kitu yenye inakaa maji hivi ni gani hiyo huwa mnaweka ndio ishikane?
My eggs,
Eggs.
maziwa, milk.
Maziwa. So sometimes nakaa hivi najiuliza like hii mlimix nini na nini?
Hiyo ni ilikuwa liquid ya eggs, tukamix na sugar.
Oh, ndio ikakaa hivyo. Oh, the yenye inakaa like maji kidogo. Okay, nice. So mtazamaji wa Mwangaza TV, kipindi ya leo imefadhiliwa na Jewel Professional College. Kama uko hapo and unashindwa where you will go to pursue your dream and all that, here ama hii ndio place. Jewel Professional College ni mahali ambapo utapenda hata zaidi. And the good thing is hawakuwa na kitu inaitwa Korean, so unaweza kuja hapa usomee and all that, but to target to know more about Jewel Professional College. So here kuna kagame huwa tunacheza, we want to chemsha the bongo thing. So I want you to choose from A to Z, a letter from A to Z. Tuanze na huyu.
A, A,
A to Z. A, B, C, D, E, F, G, H.
A.
A. You choose A. Oh, okay. So give us food yoyote imeanza na A. You know hapa before you choose, lazima uone kama hii letter itaingiana vizuri. Food yoyote inaanza na A, hata kama ni ya breakfast, lunch, any. Hata kama ni fruit.
Nataka ni fruits.
Hata kama ni fruit.
Avocado.
Yeah. So give us a country imeanza na A.
Australia.
Australia. What of a city? Hapa inakaa kitaweza kuumana hapa.
Kutaumana.
Karo saizi ana clam zake. Okay. Ama we pass.
Get pass.
Unajua hata class ukishinda unasema pass.
Pass.
And what of a car yenye inaanza na A?
Audi.
Okay. And what is your dream car? Wacha tujue hapa sasa, tukifika hapo tujue.
Aha, niko na four.
4.
Yeah. Nakuwa na Audi, a Range na Jeep.
Audi. Jeep.
Na Benz.
Okay, nice. Karo sasa tuko kwako. A to Z.
Mine is P.
B.
P.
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 O. P. Give us a car yenye inaanza na P.
It is a Prado.
Prado. What of maybe a city yenye imeanza na P?
I think Pakistan.
Pakistan is a city. Mtazamaji wakisema hata camera person amesema hakuna kitu kama hiyo. Hakuna city kama hiyo inaitwa Pakistan. Unataka nini? Usisahau.
So we are mixing
So tunakuja kwako hatujamalizia. So hapa tunaweka. Oh. So hii ni?
Vanilla essence.
Oh, even the aroma itself. Oh, unaweka hapa kwa ile mixer yetu.
essence.
Oh, like the aroma and all that. So this one is just for the aroma.
Yeah, for adding the flavor.
Sijui kama ninaweza the way you do it. Najua nyinyi ni ma professional. Okay. Iko sawa sasa.
Yeah, I don't mix.
Okay. And sasa hapo. Nice. So tulikuwa kwako hatujamaliza, hujapotelea hivi. So to a country.
Country. I have no idea.
No idea. Oh, is a pass. Hey, mtazamaji, leo game yetu nakwambia watu wana fail. Haya, sasa tuende kwa food.
Food.
Pineapple.
Oh, nice, nice. So why did you, unajua wakati una make a decision in life, place kama kukuja like decision ya college ina determine a lot mambo na maisha yako. So why did you choose Jewel Professional College?
It is a better school because you learn new things which you didn't know about, and it helps you with skills.
So hapa ni penye they are pushing you to achieve kitu yenye wewe unataka kwa maisha yako. Ni wenye like hawakuachilii and all that. Oh, nice. So hapa tunaendelea tu milk.
Then we add some milk.
Najua mtazamaji alikuwa anashindwa how will it come like it iko imeshikana, so this is the process. Na inakaa kuwa a healthy one because ya hizo vitu zote umeweka.
Very.
Oh, nice. So hii ni kitu hadi mtu anaweza tengeneza nyumbani asubuhi and all that. Yeah. This one you can take even with tea or milk.
Any.
Sana sana mimi napenda maziwa. Okay. What is that one dish yoyote ya breakfast that unapenda zaidi? Unajua nyinyi huwa mnapika so mna experience vitu mingi and all that, but kuna ile yako favorite.
Hiyo ya eggs when they are yenye imemixiwa na vegetables.
Yeah. Yeah. Oh, I know it. Oh, that one is sweet. And for you?
Me, I like pancakes.
Mi napenda zile pancakes zimetengenezwa na maziwa na mayai. That one is my favorite. Okay. So tunaendelea tu kumix and all that. So how long does it take kutengeneza hii meal?
Around 10 to 10 15 minutes.
10-15 minutes.
Ni 15, ni 20 to 30 minutes ukiweka kwa oven.
20 to 30. So una mix hivyo and then utatengeneza the balls kama tu balls hivi.
Any shape.
Any shape. Oh, and then sasa you unaiweka kwa.
We finish after cutting the shapes, you egg wash, then you put in the oven.
Okay. So hiyo ni unga tu ile tu venye tulikuwa tumezoeanga ukitengeneza hata chapati. So this one is like isikuwe imeshikana sana, or how do you determine iko sawa?
Haifai kushikana kabisa. Inafaa kuwa like ukipull, like time unaziweka pale, like inafaa kuwa able.
Okay, so tutaendelea hivyo tukimix and all that. So for you, hatujakuuliza mbona why Jewel Professional College?
For me, I heard about this school. Nikasikia iko poa about even the fee, iko poa kabisa. Yeah, so nikaamua kukuja and for real experience iko poa kabisa.
So what is so special, unajua, like about it? Yes, you may choose and but kuna hiyo kitu specific and you see yenyewe hii ni different na shule zenye najua.
The dress code of this school compared to others, it's very nice.
Oh, seeing that is a Christian based whatever thing. So it's about, for you it's about the dress code. Hiyo ndio inatuma ikuwe so different.
Yeah.
And for you?
The practice vile tunafanya
Practice. Oh, practicals.
practicals, like practicals, yeah.
Oh, like mwalimu anakufuatilia vizuri kama uko sawa and all that. So tumemaliza hapo. Then the tray. So, oh, hii si lazima utengeneze anything, unaweza tu iekelea tu. You can make rounds, whatever. Kama tu chapati, you can be able to do that. Ama ni shape gani inaweza tokea kwa hizi?
Hiyo inanga shape, you just choose any shape that you want.
Okay. So tuko almost kumalizia kutengeneza our breakfast thing. Then from here tutaiweka kwa oven and then we'll be telling you what next tunaenda kutengeneza. So she will do that ama we will do that for zenye zimebakia.
Ni mtazamaji wa Mwangaza TV, tunamalizia malizia kutengeneza our rockets. So the only thing yenye ita remain ni umeniambia ku egg wash.
Egg wash.
What is the purpose of
Kuismoothen hivi.
smoothen?
Yeah.
Okay, leo tunatengeneza rockets for breakfast and sasa tutaziweka kwa after sasa tume egg wash, tutaweka kwa microwave and we'll be right back. Na kipindi ya leo iko sponsored na Jewel Professional College. Make sure that ume call that number and usiondoke kwenye mitambo, tunarejea. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV, tuko Jewel Professional College, tunaendelea tu na mapishi yetu. So saa hizi tunatengeneza, karibuni sana. Oh, sorry, karibuni sana.
Naitwa Melissa Wambui from Jewel Professional College.
My name is Olive Kamande from Jewel Professional College.
So saa hizi tunatengeneza ni nini?
Avocado mousse.
Avocado mousse.
Yeah.
What does it consist of?
It consists of whipping cream, avocado peel, icing sugar, and gelatin.
At what?
Gelatin.
Gelatin.
Yeah.
Well, okay. So tunaweza anza. So let's do it. So hii inakwanga ya maybe kukulanisha na nini ama how does it go?
Hii inakuwa kama dessert.
Oh.
Yeah.
So kwanza unaweka icing sugar.
Icing sugar, you mix with avocado peel.
And then una mix hivyo. Oh, nice. Hii nayo sijaiona, so it's my first time here. Tukiwa na mtazamaji, I've never experienced of such. So lazima umix hadi ikuwe poa.
Eh,
Okay. Oh, nice. So mna agree what's next?
you put gelatin.
Okay. Gelatin. So hiyo gelatin ni kama nini? Unaweza explain ni kama nini? Is it like inaipea ka aroma ama ni inafanya nini?
Ishikane.
Oh, ishikane.
Yeah.
Okay. So that is the purpose of it. So hujatumalizia, hakuna kupotelea hii swali.
Yeah.
So after that mnaweka hapo.
Yeah.
So she is done here.
Yeah.
And then we mix.
Yeah.
Okay. So mnaweza mix.
Hii ni whipping cream.
Whipping cream.
So alafu hii kitu utaweka wapi after tumemaliza kumix all that, you put it where?
Fridge.
Kwa fridge.
Yeah.
Oh. So kakiwa kakuli hivyo ndio itakuwa tamu zaidi.
Mm.
Oh, nice. Then you mix. So that's it. Na itakuwa ishamaliziwa.
Mm.
Oh, okay.
So and then sasa tunaiweka kwa fridge.
Yeah.
So hii ni ya kukula na any meal.
Yeah, hii inatumika kama dessert.
Hebu tuelezee dessert ni nini? Unajua tunasikia tu dessert. It's like
Dessert ni kama keki, fruits,
Oh. Is it what you start with ama what you end with?
What you end with after you eat food.
You end with. Okay. Nice. And mtazamaji wa Mwangaza TV, from there tutaiweka kwa fridge na our avocado mousse will be done. And tutaziweka kwa bowl and then sasa zikiwa kwa bowl tunaziweka kwa fridge, si ndio?
Yes.
And then we'll be done.
Yeah.
Okay. So mtazamaji, that's so simple and that's it. So tumemaliza kutengeneza our avocado mousse, tutaiweka tu hapa kwa the two bowls. So mtu hata akiwa nyumbani you can use hata ka plate, si ndio?
Eh.
Juu kuna wenye hawana hizi and then uweke kwa fridge. So kila mtu atakuwa na kake. Oh, I get it.
Yeah.
And sasa tuende hiyo section nyingine ya kutengeneza mchele. And mtazamaji, sasa tunatengeneza the final thing na si uko peke yangu, tuko na wasichana wengine hapa. Introduce yourself.
My name is Joyce Wambui from Jewel Professional College.
My name is Irene Wanjiru from Jewel Professional College.
Okay. So tunapika nini?
Today we are going to cook risotto rice.
Risotto.
Risotto.
Okay. Okay, tunaweza anza. And then after that tutaweka kitunguu.
Tuna melt kwanza.
Oh, ina melt. Oh, instead of kutumia butter, mtu anaweza tumia kitu kingine ama kutumia butter kwa rice ina make ikuwe nini?
Kama hamna butter, you can use margarine. Butter is to make the rice to have a texture, to make the rice creamy.
Creamy. Oh, nice. So wewe uko karibu kumaliza ama ndio umeanza hii safari ya kusoma?
Bado sijamaliza, ni kuanza nimeanza.
Ndio umeanza. Oh, nice. And for you? Oh. So from there you put the kitunguu. Okay. You need the mwiko? Nice. Also hii si ka ile mchele tumezoea kupika. This one is a little bit different.
It's an Italian type of food.
Oh, Italian. Oh, so that is the origin. Okay, and then unaweka kitunguu yako, the red onion. Okay.
We serve 2 to 3 minutes.
2 to 3 minutes. Sijui kama mtazamaji anaona wakati inaiva ni totally different na ukiwa umeweka mafuta ya kawaida. Yeah. Nice. So how is the journey? How are you enjoying and all that?
In fact, shule iko poa, tunaenjoy poa. Kupika tunapika hadi vitu zenye si zinapikwa home.
Totally different. Alafu tena unaenda unajaribu home.
Oh.
Surprise watu wenyu nini nini and all that. Then you put the rice. Sijui kama mtazamaji una run 1 2 3 hapo and different ways of cooking your rice at home. Yes, with the Jewel Professional College kuna hiyo namba unaweza piga and unaweza saidiwa and you can ask all the question that you want to ask, zenye ziko mambo na Jewel, maybe the courses and all that. Na saizi tunatengeneza our final product, that is mchele yetu hapa. After umeiweka hivyo, then you okay.
Star.
Then you stir. So, and then from there you do what?
She will assist me
Kuweka maji. Oh.
3 jars.
3 jugs.
Yeah.
Oh, kunalingana na venye hiyo mchele ulikuwa umeipima. Okay. So unatumia haka ka kenye huwa tunapima nako maziwa. That is one. Hii kila mtu humu anaweza kuwa nayo mtazamaji. Okay. 2. So 1.5 kg inatumia 3 jugs. So ingekuwa ni 1 kg. Oh, and a quarter. Oh. Okay. Na hii maji ni moto.
Ni moto.
Yeah, okay. Tusahau hapo. Naona hapa mnafunzwa vizuri sana. Mnajua hadi you're not supposed kupitisha because rice yenyewe itaharibika.
Ukipitisha inaweza haribika.
Like kwa juu ndio mmejoin, ushai make kitu ika haiku come out vizuri. Unajua it's your first time. And how was it? Kila mtu hukuwa na first time yake.
Before nijoin, nilikuwa napika tu na nimeweka maji mingi, so napata hadi mchele imeharibika. Unaona, ikiwa na maji mingi venye nakaanga. Sasa venye niliingia Jewel, nikajua hadi kupima maji. From that day, rice tu inakuanga ni tamu.
Nice. Then from there, Joy, tutafanya?
We continue stirring until it boils.
Until it does what?
Boils.
Oh, hadi boil.
Eh.
Okay. Okay, mtazamaji, wacha tugojee hadi iboil and then after imeboil tutaweka
Yeah, we season, then we
and then sasa after
add parmesan cheese.
oh, ile cheese. So mtazamaji, tutaweka this one. Yeah, inaitwa cheese. Okay. All right, until it boils and then the rice will be done. And then we'll show mtazamaji the final thing. So thank you so much. Let's tupatane the kukuonyesha the final thing.
Mtazamaji wa Mwangaza TV, tumetoka kitchen, tumeonyesha the final thing kenye tulikuwa tunatengeneza, na kwa saizi tunataka kujua more about Jewel Professional College, na tumebarikiwa siku ya leo tuko na principal wa Jewel Professional College. Karibu sana. How are you?
Fine, thank you. Asante sana kwa kunikaribisha, Maureen. Yes.
How have you been and all that? Unajua si vizuri kuenda una pump, unaingia ndani umeama maswali na ujui mtu ako aje and all that.
Tuko salama hapa Jewel. It's a good place.
Okay. So tell us about Jewel Professional College.
Jewel Professional College is a Christian-based college that was started by Jesus Winner Ministry, that is 2018, January. And it's a college that started with very few students. Lakini after some time, it grew. Now we are approaching to around over 500 students. So it started that time, and we are progressing well. We had few courses, but now we have added more and more courses. Yeah.
Like for example, ni kaa course gani mmeongeza?
When we started in 2008, we had the hospitality department, the cosmetology, and IT, and engineering. Later, 2009, we introduced the journalism and media studies. And then, of which now, after that, now we had the Mwangaza TV coming in and helping the journalism students. Then afterwards, we also introduced the civil engineering, that is the plumbing department, which has also a lot of students now, and the market outside there is very good. We went on and introduced languages, different languages, the German language, the Korean language, and also the English language for the foreigners, targeting mostly the Sudanese and others, even the Congolese and all that. So such, we moved on that, on several such courses.
Na tukiingia saizi juu tunajua ndio umeintroduce Korean. Tell us more about maybe ina take how long and all that. And mtu akimaliza, the next step itakuwa gani?
Okay, so as we are teaching the Korean, just like any other language that is here in Jewel, so the Korean language is taking 3 months. This is the first cohort that is now, by December it will be through. So you find we are offering at a very affordable price, because what we want is there are those people who are doing the Korean maybe with a motive of maybe moving on, going to Korea to do work. As you have heard from the Minister of TVET and also from our government, they are encouraging the youth to go out of the country. And that's why we are introducing these languages, because you know you cannot go to a foreign language, a foreign country without knowing the language.
Yeah, true.
So we are teaching now the Korean language. Then afterwards, if they can get a chance of going to Korea and working there, that is our happiness. There are those who want just to know the language and maybe to be translators in companies. So that's why we just teach that as a language. Yes.
Okay. So is it like kama wakati, let's come to nimesomea Jewel Professional College, kuna zile shule ukienda you are told that tutakupatia attachment, utakuwa sorted and all that. Mtu ametoka ushago, hajui Nairobi, hajui where to start and all that. So after nimesoma maybe journalism, am I guaranteed that nitapata attachment?
Yes, Maureen. We look for students' attachment in all the courses. Be it hospitality, we have partnership with different hotels around. We also have a partnership with a German company. So we know if you are doing German language, definitely you will move on and go because of the partnership, and maybe move on with your life well. For these other courses, still we also look for them attachments. There is no student who studies in Jewel who does not get attachment. We all partner with very many companies because The courses are diverse, and therefore we have to look for where are we going to place them. Without attachment, even for the TVET, they recommend the attachment within the coursework. The final thing before you graduate is an attachment.
Okay.
Yes.
Oh, nice. So wakati maybe kaa tuseme kampuni yenye mi na work, maybe we are told about unity and all that. So wakati kama hapa wanafunzi huwa mna, what is that one thing that huwa una lazima they like ni kaa kasheria or I don't know what to call it, but kaa kwetu it's like unity, because without unity we cannot be able to work together. So kwenyu kwa wanafunzi, what is that main thing yenye huwa mnawaambia ama kuwafunza?
Yes. Hapa every morning, we normally have morning glory. That is one thing that we assemble the students. We now become one. That's where we now we sing and praise God, because without that, without putting God first, we cannot proceed, we cannot progress. Mungu ndiye wa kwanza. So student yoyote mwenye anakuja Jewel, tunaingianga first thing in the hall every Monday, and we normally have our patron, our pastors coming to unite with us. Tunaimba, tuna welcome Mungu within the week. Then another thing is we normally have the assemblies once once. Sometimes we have the talks, motivational talks. Tunaita motivational speakers. So they speak to them and all that. So let me say it's a rule, it's normally a rule that we have to be together on every morning and start the day together. Yes.
Mwanafunzi ako pale amemaliza form 4, anashindwa kwenye ataenda. Kwa nini umwambie ajoin Jewel Professional College? Talk to that student.
Wale wako pale nje wamemaliza form 4, wengine walimaliza kitambo, hata wenye hawajamaliza form 4 na maybe mtu alifika class 8. Huku Jewel College we accommodate all of that. Sisi hatubagui na courses ni mingi zenye zinaweza kuhitaji hata wewe mwenye ulifanya class 8, because tuko na zile NITA zenye ziko na za kazi za mikono. Remember, sisi ni technical college. Technical college inamaanisha hands on skills. Kwa hivyo ukikuja hapa wewe mwanafunzi, tutakufunza skills tofauti tofauti, na sisi hatubagui na fees yetu ni very affordable, na kwa sababu college hii yetu ni Christian based, the environment na watu wenye wako around wana deal na kila mtu equally. Hakuna mwenye ako inferior, ako superior or inferior, si wote tunawaweka the same level. So ni vizuri mwanafunzi pale nje akuje aulize skill yenye angependa kufanya, alafu tumuguide, alafu afanye because bila skill siku hizi maisha si rahisi, lakini sisi huwa tuna different courses.
Yeah. So tukimalizia swali ya mwisho, unaweza tuambia how do you balance watoto wote ama student, wacha niite students because watoto unaweka unawapunguza kidogo. Like how do you balance them?
Hatubagui na tunawaweka tu wote pamoja. Hakuna mwenye tutasema ati hii ni class yako ama hii ni class yako. Nyi wote mnaingia the same class, tunawatreat equally. Hata ukikuja kwa front office tunakutreat equally, na kama maybe kuna wenye wako na a bit of some, what do we call them, hii inakuanga a bit of disability or yes such, tunakufanya ufeel appreciated. Yes, hatuta like kukubagua na kukuweka kando. No, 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 you are our student, na student is always right, and student or student is what ni bosses wetu. So tunawabeba vizuri kabisa na hakuna discrimination huku. And then again, we are guided by the motto of the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So we fear the Lord here na kila kitu, because when you fear the Lord also you treat people well. So hakuna kitu yenye utasikia like hapa you are out of place. Thank you sana watazamaji wetu. Tuko Roysambu Jewel Complex, utatupata 6th floor. Ukipanda 6th floor, utaingia na utatupata Hapo kwa reception. Namba yetu ni 0701 300 071. Ninaweza rudia 0701 300 071. Yes.
Na tumeshukuru sana kwa wakati wako. We really do appreciate.
Asante sana. Pia ningependa tena kualika watu waweze kuangalia our Facebook ya Jewel College, you like and you share, na pia tuko na website yetu pia, angalia Jewel hapo utatupata.
Okay.
Asante.
Tumeshukuru sana.
Asante sana.
Thank you so much. And mtazamaji wa Mwangaza TV, hapo ndio tunawekea kikomo show yetu ya leo. Tumeshukuru sana. Thank you for the support yenye huwa mnatupea. Inawapenda lakini Mungu anawapenda hata zaidi. Till next time, adios.
Asante.
Hapa inakaa kitaweza kuumana hapo.
Utaumana.
Karo saizi.
Wote mnaingia the same class, tunawa treat equally.